Unaweza ukawa hata uendeshi pikipiki lakini ukaanguka tu ukafariki dunia.
Kijana mmoja aliyefahamika kwa jina moja la Halidi anahofiwa kufariki dunia katika eneo la Shangarai lilopo mkoani Arusha baada ya kujigonga kwenye gari kubwa aina ya Scania wakati walipokuwa wanaenda kumpumzisha mwenzao aliyefariki dunia kwa ajali ya pikipiki. Kwa mujibu wa mashuhuda katika eneo hili, wanadai kwamba chanzo cha ajali hiyo ni kutokana na vijana hao ambao walikuwa wamepakizana kwenye pikipiki kuendesha pikipiki hiyo kwa mwendo kasi wakitokea katika eneo la Namanga kuelekea Kilala kwa ajili ya maziko.
Ajali ya pikipiki bana. Hawa vijana walikuwa wanaenda kumzika mwenzao hapo hivi Kilala, sawa eh? Sasa katika ile taharuki wale walikuwa wako spidi. Spidi walikuwa wako wanashuka bunduki ya hatari. Na kingine kinachowamaliza ni ama steam ndio wanawamaliza kwa sababu wameshuka wanao mastimu ya kutosha na mkokaa na magomba. Baada yenyewe tumeokota madisposer pale hivi. Ilikuwa ni kwamba ilikuwa imebeba kinywaji.
Alikuwa amelewa kumbe?
Eh, madisposer si yale pale. Ilikuwa imebeba kinywaji sio mmoja. Eh, disposer si unaelewa mjomba? Si unaelewa maana ya disposer eh? Ndio hiyo kitu sasa ile glass. Kwa hiyo walikuwa wamebeba chakula yao pale, walikuwa wanashuka kwenda kumzika mwenzao. Sasa katika ile harakati ya nani kulikuwa kuna maskani anashuka huku hivi. Alipokuwa yale maskani anashuka katika ile harakati ya kujitetea kuchomoa, akajaa nyuma maskani, kujaa nyuma maskani ndio hivyo. Sila tayari tumeshamkosa hapo hivi. Ndio hivyo mjomba wangu. Ah, tuseme tu changamoto za barabarani ndio hivyo, ni kwamba yani jamaa sasa katika kujitetea.
Alitafuta
Changamoto tu za barabarani ndio hivyo.
njia.
Ndio mastimu hayo mjomba, sasa ndio yanapotuchanganya hayo, ndio mastimu yanapotuchanganyia hapo sasa. Yaani kwamba nikisha mtu jamaa akishameza stimu ina maana kwamba yani yeye anajiona tayari amemaliza. Kwa hiyo kama ni bike kushuka akishuka anajiona barabarani hamna kitu yoyote. Kisheria sio sahihi, kisheria sio sahihi, ndio maana nakwambia ni mastimu. Nauli ya Costa na hayo mafuta aliyoweka kwenye pikipiki, bora angetumia tu nauli yake. Yaani bora angetumia tu nauli kuliko yao mafuta aliyoweka kwenye pikipiki labda ameweka full tanki. Na Costa pale inaweza labda ikawa ni 20,000, 15,000. Sasa kwa hiyo bora tu angechukua 15,000 zake aweke mafuta atembee zake na Costa.
Naomba sasa nibebe abiria mkuu.
Bana braza, kwa majina yangu mimi naitwa Kipara. Nilikuwa nimetoka zangu kupiga chai hapo na chapati. Ile natoka hapa hivi nakuja hapa hivi road. Nikaona kwanza Scania ziko za kutosha, afu machali wakawa wanapita speed. Kuna Costa ilikuwa imepaki hapa. Yule chali akataka kuovertake kule mbele ya Scania, ile kuovertake akaja akapigwa na ile gari kwa mbele. Kwa mbele alikuwa mpakiana na mwenzake, huyo mwenzake akarushwa kule kwenye majani, alafu chali wa nyuma ndo akakanyagwa sana gari. Ingepanda Costa ingekuwa sahihi, lakini sasa brothers, unajua tena machali wa Arusha ni vichwa moto, sisi hatuelewi kitu. Tukisha meza mambo yetu hapo Moshi ndio tunaenda kama kwetu. Sio madhara brother, singemeza kitu yote, mbona ilikuwa ni usahihi tu. Kwani hata sisi wenyewe tunaendesha bike hizi hapa.
Sema pia tu brother, siku yako ikifika tu imefika brother. Unaweza ukawa hata uendeshi pikipiki lakini ukaanguka tu ukafariki dunia. Ni uzembe, lakini kwa sisi kama bodaboda tunaona tu kama ni bahati mbaya, maana hamna anayependa kufa, hamna anayependa kufa brother.
Na wasi, don't drink and drive. Eh? Usilambe alafu ukashika burungu. Usilambe alafu ukashika burungu, ukilamba kwa silencer, si ndio? Lakini sio mipango ya Mungu, sio mipango ya Mungu wale kufa kweli. Kwa namna nilivyohadisiwa. Ametafuta njia pasipo na njia. Ni uzembe kweli, alitafuta njia pasipo na njia ndio maana amemkuta. Kweli ni changamoto. Alafu sasa ukizingatia tena masuala na kilambo na kila kitu.
Yes, kwa majina mimi naitwa Joshua Naftali, nimetokea pande za Namanga boda. Tulikuwa tunaelekea kwenye msiba wa jamaa yetu mmoja ambaye alishaipata matatizo ya ajali pande za Kimokoa kuelekea Namanga Beria. Walikuwa na wenzake wawili wakielekea Namanga kutoka Arusha. Wakapata ajali na mwenzie ambaye alikuwa amembeba alipata ajali na akafariki. Hivyo sasa tu wakati tunarudi kwa ajili ya kwenda kufanya maziko kwa ajili ya kumzika huyu ndugu yetu, kuna ajali imetokea hapa maeneo ya Shangarai. Na ndo tumepata taarifa wakati tukiendelea kwenda kwenye safari ya kwenda kumzika ndugu yetu. Tukapewa taarifa kwamba kuna ndugu yetu mmoja ambaye tulikuwa tunaenda naye kwenye maziko amepata ajali. Kwa hiyo baada ya kupata ajali tukarudi, na sisi tulivyorudi tukaweza kufika eneo la tukio, na kufika, baada ya kufika hatujakuta mwili ule. Mwili tumepata umeshafikishwa hospitalini, na tunavyosikia kwa taarifa zinazopatikana ni kwamba ndugu yetu ameshafariki. Anaitwa Ali, ni mkazi wa Namanga na alikuwa anafanya kazi ya bodaboda.
Kwa hivyo sasa mimi kama ushauri wangu kwa vijana wengine ni kwamba kwenye masuala kama haya na vijana wa bodaboda wengine ni kwamba tujitahidi kupunguza mwendo mkali.
Naitwa Samuel na tulikuwa tunaenda msibani, tumetoka na Manga. Sasa kwenye kwenda kumzika chali yetu kinoma, yani amefariki kwa ajali hii ya bike. Sasa tunashangaa tena njiani kwenye chomeka chomoa nini, ndio hivyo ikawa tena balaa.